Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, ninawakaribisha kwenye mwongozo wa maombi haya ya Anza Mwaka na Bwana, na leo ni siku yetu ya 19. Kumbuka kila siku tumekuwa na agenda maalum. Tuko kwenye maombi ya mfungo wa siku 30 kwa ajili ya kuombea mwaka huu wa 2025, ili uwe ni mwaka wetu wa baraka, ili uwe ni mwaka wetu wa neema, ili uwe ni mwaka ambao Mungu atafanya mambo makubwa kuliko miaka mingine yote ambayo tumekuwepo. Kwa hiyo nataka nikupe wito, nikutie moyo kwamba hakikisha unaomba maombi haya kwa kumaanisha kabisa. Hakikisha unaomba maombi haya kwa imani. Lengo la maombi haya ni kukabili mwaka huu, ni kufunika mwaka, ni kutangaza, ni kutamka baraka kwa ajili ya mwaka wa 2025. Tunafahamu kwamba ulimwengu wa mwili ni matokeo ya ulimwengu wa roho, na hivyo ukitaka chochote katika ulimwengu wa mwili lazima kwanza uwe ni mtu wa rohoni, uwe ni mtu ambaye unaweza kuamuru vitu katika ulimwengu wa roho, unaweza kuamuru vitu kwa njia ya maombi ili viweze kutokea kwa jinsi ya macho ya damu na nyama. Yesu Kristo kabla ya kufanya huduma yote, maandiko yanasema alienda nyikani akafunga siku 40 na ndipo akarudi akaanza kufanya huduma. Na hiyo ilikuwa inataka kutuonyesha wazi kwamba tunapaswa kumtanguliza Mungu katika kila jambo kabla ya kuanza kufanya jambo fulani. Kwa hiyo kabla ya mwaka huu haujaenda sana, tupate muda wa kuanza na Bwana. Lengo la maombi haya ya Anza Mwaka na Bwana, lengo la maombi haya ya kuombea mwaka huu ni maombi ambayo tunataka katika mwanzo wa safari kabisa ya mwaka huu tumwambie Mungu aende pamoja nasi, uso wake uende pamoja nasi, neema yake iende pamoja nasi. Siku ya leo tunataka kuomba. Siku ya leo Mungu ametupa neema ya kuomba kwa ajili ya afya zetu, kuomba afya njema, maombi ya kukataa kila aina ya magonjwa, kujitenga na kila aina ya magonjwa katika mwaka huu wa 2025. Mwambie Mungu akupe afya njema. Nitakusomea kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza ule mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza ule mstari wa pili, maandiko yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Huyu ni Gayo, anaomba kwa ajili ya Yohana, anamwombea hivi, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe, naomba ufanikiwe, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema. Huyu mtu alikuwa hana afya njema. Huyu ambaye anapewa haya maombi sasa alikuwa hana afya njema, na huyu ambaye anamwombea anamwambia uwe na afya njema, uwe na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake ni kwamba rohoni huyu mtu alikuwa ni mtu amefanikiwa, huyu mtu alikuwa anamjua Mungu, huyu mtu alikuwa anampenda Mungu, lakini afya yake ilikuwa ina tatizo. Ndio maana anayemwambia maombi haya anamwambia na kuombea ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya njema kama roho yako. Maanake roho yako imefanikiwa, lakini afya yako ina tatizo. Tunatakiwa kwenda mbele za Bwana kabisa kumwambia Mungu kwamba huu mwaka wa 2025 uwe ni mwaka wetu wa kuwa na afya njema, uwe ni mwaka wetu ambao hatutaumwa, hatutakuwa na magonjwa, uwe ni mwaka wetu ambao hatutalazwa hospitali. Sikia mtu wa Mungu, magonjwa ni njia ambayo adui anaweza akaitumia kuvuruga mipango yako yote. Huu mwaka ukauona ni mchungu kabisa kwa sababu ya magonjwa. Yaani unaweza ukawa na mipango na malengo yako na vitu vingi, ukawaza kujenga, ukawaza kununua magari, ukawaza kuwa na makampuni makubwa, lakini wako watu ambao magonjwa yamewanyamazisha kabisa. Wako watu ambao magonjwa yameua ndoto zao kabisa. Wako watu ambao walikuwa wanawaza kuwa mabilionea lakini leo wako vitandani. Wako watu ambao walikuwa wanawaza kuwa mabilionea lakini leo, wako watu walikuwa na mabiashara na kwenda vizuri lakini leo wana magonjwa ambayo yamewanyamazisha, yamewaweka hapo chini, hawawezi kufanya chochote. Kwa hiyo Mungu anakusudia kutubariki na kutuinua 2025.
Lakini ni nini nataka ujue? Adui anaweza akainua ugonjwa, adui anaweza akainua magonjwa ambayo yataua ndoto zote. Mtu mmoja aliniambia, akaniambia, mtumishi, nilikuwa nina pesa nyingi, lakini mke wangu alipoumwa nikampeleka India, akakaa India miezi miwili mitatu, kila siku nilikuwa natumia milioni 4, milioni 5, milioni 4, milioni 5. Mke wangu amefariki, tumerudi. Sijui kama wananielewa. Yaani kuna ugonjwa unaweza ukainuka ukaondoka na malengo yako yote, ukaondoka na future yako yote yote. Unaweza kuwa na malengo makubwa, ndoto kubwa, lakini kunaweza kukaingia udhaifu fulani, kisukari, pressure, TB. Kuna magonjwa yanaweza kuingia hapo, kuna ulemavu unaweza ukapita, maajali, kuna mavitu yanaweza katokea ukashangaa unakuwa na matatizo na magonjwa ambayo ya siku. Nataka tuende mbele za Bwana ili mwaka uwe ni mwaka wa amani kwetu. Nataka magonjwa yote yawe mbali na wewe. Nataka ujitenge na kila aina ya ugonjwa, kila aina ya udhaifu wa kimwili uukatae kwenye maisha yako na kwa watoto wako na kwa familia yako, kwa sababu hata kama wewe ni mzima wa afya, lakini kama mtoto wako ni mgonjwa, huwezi kuwa na amani ya kufanya kazi. Wewe ni mzima wa afya, lakini mke wako ni mgonjwa. Wewe ni mzima wa afya, lakini mume wako ni mgonjwa, amelala kitandani, ni wa kutazama, ni wa kugeuza. Chochote kinaweza kukatokea, mtu wa Mungu, kwa sababu sisi ni wanadamu. Unaweza ukashangaa adui anapitisha ugonjwa ambao ni ugonjwa wa ajabu kabisa. Wako watu wanaumwa miaka mingi na sasa wameanza mwaka huu wanaumwa, lakini mwaka huu kuna watu ambao ni wazima kabisa leo, lakini watadevelop magonjwa, watajikuta wana magonjwa, watashangaa mwezi wa 6 na magonjwa ajabu, mwezi wa 5 na magonjwa ajabu, mwezi wa 2 na magonjwa ajabu. Lakini nataka uamini pamoja nami kwamba ikiwa utaomba maombi haya kwa imani ya kwamba 2025 ninajitenga na kila aina ya ugonjwa, najitenga na kila aina ya udhaifu, najitenga na pressure, najitenga na kansa, najitenga na TB, najitenga na kisukari. Kama ukiomba ya maombi kwa imani kabisa na kwa kumaanisha, nataka nikuhakikishia kwamba 2025 hautakaa uumwe, hautaguswa na ugonjwa wowote, hautaguswa na udhaifu wa aina yote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akupe afya njema, na mimi ninakuombea ya kwamba 2025 uwe ni mwaka wako wa kuwa na afya njema, uwe ni mwaka ambao hautaugua, hautalazwa kitandani, hautalala kitandani kwa sababu uwe ni mgonjwa. 2025 hautalazwa hospitalini. Wengine watalazwa, lakini wewe hautalazwa. Wengine wataumwa, lakini wewe hautaumwa, na watoto wako na familia yako na nyumba yako. Ninatamka afya njema, afya njema kwenye maisha yako, afya njema kwa mke wako, afya njema kwa watoto wako, afya njema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kila ambaye ni sehemu ya familia yako, ninaamuru afya njema ikatawale. Mwezi huu wa kwanza, Mungu akupe kuwa na afya njema siku zote za mwezi wa kwanza, siku zote za mwezi wa pili. Ninatangaza ya kwamba utakuwa na afya njema mwezi wa pili. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba mwezi wa tatu ukawa ni mwezi wako wa wewe kuwa na afya njema kwa jina la Yesu. Mwezi wa nne ninatangaza na kuamuru ya kwamba mwezi wa nne ukawa ni mwezi wa kuwa na afya njema. Mwezi wa tano pokea afya njema. Mwezi wa sita ninatangaza na kuamuru ya kwamba afya njema iwe pamoja nawe. Mwezi wa sita ninaamuru afya njema. Mwezi wa saba ninaamuru uwe ni mwezi wa wewe kuwa na afya njema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwezi wa nane ninatangaza afya njema kwenye maisha yako, ninaamuru afya njema, ninatangaza afya njema mwezi wa tisa, ninaamuru afya njema mwezi wa 10. Mwezi wa 11 ninaamuru pokea kuwa na afya njema. Mwezi wa 12 ninaamuru afya njema iwe sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakutenga mbali na kila ugonjwa, kila aina ya udhaifu, kila ugonjwa wowote ule ninakutenga mbali nao. Magonjwa, mitego ya magonjwa ambayo adui amekusudia kwa ajili yako, ninaiamuru ikuachilie. Mitego ya magonjwa ambayo adui amekusudia kwa ajili ya mke wako ama mume wako kwenye mwaka wa 2025, ninaitegua hiyo mitego ambayo adui amekusudia kwa ajili ya watoto wako, ninaitegua katika jina la Yesu. Wewe na familia yako na uzao wako, ninakutenga mbali na magonjwa yote, na kutenga mbali na pressure, na kutenga mbali na kisukari, na kutenga mbali na TB, na kutenga mbali na magonjwa ya moyo. Ninaamuru magonjwa ya moyo, figo, pressure, kisukari, TB, vidonda vya tumbo, kila aina ya ugonjwa, pressure, kisukari, kansa, TB, ukimwi, kila aina ya ugonjwa ninaamuru uwe mbali na maisha Yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Udhaifu wote kuachilie, ugonjwa wote kuachilie, kila aina ya ugonjwa, kila aina ya udhaifu, ninatangaza kwa damu ya Yesu Kristo ya kwamba ugonjwa wa aina yoyote hautakuwa na mamlaka. Ugonjwa wa aina yoyote utasimama juu yako. Ugonjwa wa aina yoyote 2025 ninaamuru kwa jina la Yesu, magonjwa yawe mbali na wewe. Mwezi wa kwanza magonjwa yawe mbali na maisha yako. Mwezi wa pili magonjwa yote kwa majina yake yakawe mbali na maisha yako. Mwezi wa tatu ninaamuru ya kwamba hakuna pressure, hakuna TB, hakuna kisukari, hakuna kansa, hakuna ugonjwa utakaoinuka. Mwezi wa sita ninatangaza, mwezi wa tano ninaamuru ya kwamba hakuna ugonjwa wote ambao utasimama na kuinuka kwa ajili yako msikilizaji. Mwezi wa sita ninaamuru ya kwamba kila ugonjwa na udhaifu uwe mbali na maisha yako. Mwezi wa saba ninatangaza kwa mamlaka jina la Yesu ya kwamba hautaumwa, ya kwamba hautaumwa, magonjwa ya kuachilie, magonjwa yawe mbali na wewe. Mwezi wa nane ninatangaza ya kwamba magonjwa yatakuwa mbali na maisha yako. Mwezi wa tisa ninaamuru ya kwamba magonjwa yatakuwa mbali na maisha yako. Mwezi wa 10 ninatangaza na kuamuru ya kwamba magonjwa yote yawe mbali na maisha yako. Mwezi wa 11 ninatangaza na kuamuru ya kwamba magonjwa yote yawe mbali na maisha yako. Mwezi wa 12 ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba magonjwa yote yawe mbali na maisha yako, hayatakuguswa, hayatakukaribia. Tauni haitakaribia nyumba yako. Kila aina ya udhaifu wowote hautakaribia nyumba yako. Magonjwa yote ya moyo, magonjwa ya figo, kisukari na presha, vidonda vya tumbo, magonjwa ya macho, pokea neema ya uponyaji. Kila aina ya udhaifu katika mwili wako 2025 ninatangaza neema, neema ya kuwa na afya njema, neema ya kuwa mzima, neema ya kuwa mzima, neema ya kuponywa na kufunguliwa. Kwa yeyote ambaye ni mgonjwa ananisikia, ninaamuru neema ya uponyaji na neema ya kufunguliwa iwe juu yako sasa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninatangaza neema, ninatangaza neema, ninatangaza neema, neema ya kuwa na afya njema, neema ya kuwa na afya njema kwa kila msikilizaji ambaye anatusikiliza. Ninaamuru neema, neema ya uponyaji kwa walio wagonjwa, neema ya kuwa na afya njema. Mwaka wa 2025 watu hawatalazwa hospitali, hautaenda hospitali, hautalazwa hospitali, hautakuwa mgonjwa. Mwaka 2025 ninatamka afya njema, afya njema juu yako kuanzia utosini hadi kwenye unyayo. Ninaamuru afya njema, ninaamuru afya njema, ninaamuru afya njema, ninaamuru uponyaji kwa wanaosumbuliwa na magonjwa ya figo katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya uponyaji, pokea neema ya figo mpya. Wewe ambao unasumbuliwa na figo, ninatamka uponyaji 2025, ninatamka afya njema. Wewe ambao unasumbuliwa na sukari, ninatangaza neema ya uponyaji, neema ya kufunguliwa, ukafunguliwe, ukawekwe huru. Wewe ambao unasumbuliwa na TB, pokea neema ya uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji kwa kila mtu ambaye ni mgonjwa sahi. Wengine wako mahospitalini, wanaona mwaka unakuwa mgumu, maana wameanza mwaka wakiwa mahospitalini. Kwenye mwezi wa kwanza wako mahospitalini. Baba, ninatangaza neema, ninaachilia malaika kupita kwenye kila wode kukagua walio wagonjwa wanaoliamini jina lako Yesu, ili uwafungue, ili uwaponye, ili uwaweke huru katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, kwa damu yenye nguvu. Ingilia kati Bwana na nguvu zako na uwezo wako na kibali chako, wapiganie ndugu zetu, wapiganie watoto wetu, pigania maisha yetu, ya kwamba 2025 afya njema itatutawala, afya njema asubuhi, afya njema mchana, afya njema usiku. 2025 Baba, tutakuwa na afya njema nyakati zote, majira yote, miezi yote, wiki zote na siku zote za mwaka huu. Bwana, ninazitangaza kuwa ni miezi ya amani, ni miezi ya kuwa na afya njema, ni miezi ya uponyaji, ni miezi ya kufunguliwa, ni miezi e Bwana ya kuwa na uzima, ni miezi ambayo magonjwa hatatusogelea. Ninatangaza wiki zote ya kwamba ni wiki za amani, ya kwamba ni wiki za kuwa na afya njema siku zote za mwaka huu. Bwana, natangaza afya njema, natangaza afya njema, magonjwa yawe mbali nasi, udhaifu wa aina yote, yakiwa magonjwa ya kuambukizwa, yakiwa sio magonjwa ya kuambukizwa, kila aina ya ugonjwa hautaingia kwenye malango yetu, hautaingia kwenye malango yetu, hautaingia kwenye malango ya Tanzania. Kila aina ya udhaifu wa magonjwa tunauamuru ya kwamba hauna mamlaka ya kukanyaga mipaka, mipaka ya nchi hii haina mamlaka. Kila udhaifu na ugonjwa hauna mamlaka ya kukanyaga Kwenye ardhi na malango yetu. Baba, tunatangaza neema ya uponyaji na kufunguliwa, neema ya kuwa na afya njema. Achilia afya njema kwetu, achilia afya njema Jehova, afya njema kwa kila mmoja wetu, afya njema Jehova. 2025 tunaamuru afya njema ikatawale Bwana, ukatutawale Jehova kwa kutupa afya njema katika jina la Yesu, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo. Maana umesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea afya Bwana. Na mimi ninaomba na mgonjwa ambaye anaamini, e Bwana, anaamini katika maombi, ninatangaza neema ya uponyaji kwa mgonjwa ambaye unanisikiliza. Ninaamuru uponyaji kwako, ninaamuru kufunguliwa kwako, ninaamuru kuwekwa huru kwako, ninaamuru kutakaswa katika jina la Yesu. Neema ya utakaso, neema ya kufunguliwa, neema ya uponyaji, neema ya kuwekwa huru na iwe juu yako sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu asante kwa uaminifu wako. Mungu asante kwa kibali chako. Mungu asante kwa neema yako. Mungu asante, maana Bwana tunaamini ya kwamba 2025 ni mwaka wetu wa kuwa na afya njema, neema ya kuwa na afya njema Bwana. Asiwepo atakayelazwa, asiwepo ambaye atalala kitandani kwa sababu ya afya yake, asiwepo ambaye atauzwa kwa sababu ya afya yake, asiwepo ambaye Jehova atalazwa hospitalini kwa sababu ya afya yake. Ninatamka neema, ninatamka uponyaji, ninatamka kufunguliwa katika jina la Yesu. Mungu asante, maana tunaamini nasi tunapokea mwaka wa kuwa na afya njema, mwaka ambao unatutenga mbali na kila magonjwa na kila udhaifu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu ambaye umefuatia maombi haya. Naomba jambo moja tu uelewe na uendelee kuliombea, ni kujitenga na kila aina ya magonjwa 2025 na kuomba neema ya kuwa na afya njema katika mwaka huu, wewe na nyumba yako na familia yako. Na kuomba sana ya kwamba ujumbe huu unaweza ukauposti kwenye magrupu mbalimbali, lakini pia nisaidie kuingia kwenye YouTube channel ya Ukombozi wa Familia, na hapo utaweza kuwa mwanafamilia, na kama tukituma maombi yote utakuwa unayapata, na nisaidie kushare hiyo link ya huduma ya Ukombozi wa Familia ili uweze kuwafikia wengi na tuweze kuwasaidia wengi. Mungu akubariki. Nikutajie namba ya simu hii kwa ajili ya kutoa sadaka, ikiwa Mungu amekuongoza pengine kupitia maombi haya, uiambatanishe na sadaka ya kuwa na afya njema, pengine upande mbegu kwa ajili ya familia yako, unaweza ukafanya hivyo kwenye namba 0752966389, 0752966389. Mungu wa mbingu na nchi akubariki na kukuinua, na Mungu akupe neema ya kuwa na afya njema wewe na familia yako. Niandikie hapo kwenye comment section hapo niandikie ya kwamba nitakuwa na afya njema 2025. Ninakataa magonjwa yote 2025. Najitenga na magonjwa yote 2025. Ninakataa pressure, kisukari na kansa na TB 2025. Ninatamka kuwa na afya njema. Mungu akubariki na Mungu akuinue na kutakia baraka na neema na kibali cha Mungu. Uwe na afya njema na uwe mbali na magonjwa yote kwa jina la Yesu, amen. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya Ukombozi wa Familia. Amen.